خلق السماوات والأرض بلا عمد وهو الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah, Allah ambaye kwa matashi yake Allah tabaraka wa taala ametujalia mimi na wewe kuweza kuhudhuria katika masjidi hii, lengo na makusudio ni kuipata swala ya Ijumaa. Hapana shaka na hakuna budi mimi na wewe tumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini nimeanza kusema hivyo? Nikiwa na imani katika nyakati hizi wako ndugu zetu katika imani wakishughulishwa na mtihani wa maradhi, na wengine wakiwa hawamjui anayeingia na wala wengine hawamjui anayetoka. Na wapo ndugu zetu wengine katika nyakati hizi wakiwa ndugu zao wafikiria ni mahala gani tutakwenda kumlaza huyu ndugu yetu baada ya muda mfupi tu. Na wako wengine ndugu zetu katika nyakati hizi wafikiria kuhama kutoka baa moja kwenda baa nyingine kwa ajili ya maasi, na wengine wakifikiria kuondoka gesti moja kwenda gesti nyingine kwa ajili ya maasi. Kumbe mimi na wewe ambao Allah tabaraka wa taala katuchagua na tumejitambua kwa kutambua wajibu wetu wa kutuumba yeye Allah tabaraka wa taala katuumba ili tuje tufanye nini katika tabaka hili la ardhi. Hapana shaka na hakuna budi ya mimi na wewe kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu ni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katika mwezi huu historia yatuonyesha ndiyo mwezi ambao aliozaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo katika hutuba ya leo nilipendelea nizungumzie ama kisa walau kwa mukhtasar cha historia ya bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kubwa ya kuzungumza hii historia ni kwa sababu Waislamu wengi leo tumekuwa hatujui historia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na yuko Muislamu ambaye ama Waislamu wengine tuko miongoni mwa Waislamu tuko tayari kuhifadhi historia ya wachezaji mbalimbali, wasanii mbalimbali. Tena mtu akafika mahala anaweza kutaja nasabu ya mchezaji utafikiri hata kama ni ndugu yake. Na wengine wakafika mahala wakataja nasabu ya wasanii utafikiri ni ndugu zao, ila ukimuuliza ndugu huyo Muislamu, taja nasabu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwambia mtu huyo haifai. Ama kwa mukhtasar, khutba nilivyokuwa nimeiandaa leo nitaianza kwa mukhtasar kama ilivyo. Ulida Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Makkah. Historia yaonyesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji wa Maka yauma al-ithnain, siku ya Ijumaa tatu, thani ashar, tarehe ya 12 min Rabi'i al-awwal, ndani ya mwezi mfungo sita mwaka 571, am al-fil, mwaka wa matembo. Wasumia amu wiladatihi, na uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake mtume am al-fil, mwaka wa matembo, lianna malika al-Habash, kwa sababu mfalme wa Habashi arsala ama Maka, liende Maka. Lengo la hilo jeshi lililotumwa kwenda Maka, lengo lake nini? Lihadimi alqaaba, liende likabomoe Alqaba. Wakana fihi, na lilikuwa lile jeshi lililotumwa na mfalme wa Habasha, filu adhim, ndanimwe katika jeshi hile kulikuwa kuna tembo mkubwa. Fa ahlaka Allahu jaisha, Mwenyezi Mungu akawa amelihilikisha lile jeshi. Kwa nini Mwenyezi Mungu alilihilikisha lile jeshi? Ikraman, kwa ajili ya kutukuza liwiladati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kuzaliwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nasabuhu, nasabu yake bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waliduhu, ama baba yake bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aitwa nani? Aitwa Abdullah, anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manafi ibn Qusay ibn Kilab. Hiyo ndo nasabu ya baba yake bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama nasabu ya mama yake anaitwaje? Anaitwa Amina bintu Wahabi ibn Abdi Manafi ibn Zuhra ibn Kilabi. Hiyo ndo nasabu ya mama yake bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fajtamiu ummuhu ma'a walidihi, na imekusanyika nasabu baina ya baba yake Mtume na mama yake Mtume fi jaddihi alkhamis, kwa babu yake watano. Nani huyo babu yake? Wa huwa Kilab, ni huyu mzee wetu Ibn Kilab. Walaqad tufiya waliduhu, na kwa hakika alifishwa baba yake Mtume, wa huwa fi batni ummihi, naye Mtume akiwa bado yuko katika tumbo la mama yake. Wadufina bil Madina, na baba yake Mtume alizikwa katika mji wa Madina. Kutokana na wakati tutaishia hapo, kwa kuwa huu ni mwezi ambao amezaliwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na juma zingine tutaendelea kuileta historia ya bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwamo ndani ya khutba ya pili ya swala ya Ijumaa. Khutba ya kwanza nilikuwa nikizungumzia historia ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kuzaliwa kwake. Na mwezi huu ndiyo mwezi ambao twaonyeshwa katika vitabu ndani mwe yapatikana historia ya kuzaliwa bwana mtume Muhammad. Kumbe ombi langu kwenu ndugu zanguni katika imani ni kujitahidi kukithirisha sana kumtakia rehma bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu. Na kama wanzo tu kwa ajili ya viongozi, tunapofika mahala tukazisoma hizi maulidi, nilipendelea sana mashekhe tungedili sana na historia ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wale waumini wanaofika katika maulidi zetu zile waondoke wakimtambua vizuri bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tena nikaenda zaidi mpaka nikafikiria kitu fulani, nikafikiria labda kuongea labda kama ingewezekana, kwa sababu Maulid al-Barzanji yule aliyotunga kile kitabu cha Maulid al-Barzanji kile amemueleza vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka nikafika nikawa na hamu, labda ingewezekana katika maulidi zetu tungepunguza ile milango, alafu tungekuwa kila baada ya mlango asimama shekhe kuleta tafsiri ya vitu vile vilivyosomwa, kwa sababu yawezekana wengine waitikia tu hawajui kilichoelezwa mule, kwa sababu cha somo kwa lugha ya Kiarabu, ili watu waelewe namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam historia yake ikoje. Tukafika mahala tukatembea hapo, ili Waislamu, yawezekana kuna watu wengine washindwa kukithirisha sana kumtakia rehma Bwana Mtume, yawezekana hawamjui vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikombeni ndugu zanguni katika imani, katika hutuba hii ya pili tujitahidi tufanye wingi na tukithirishe sana kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa hutuba ya kwanza niliongea katika lugha ya Kiswahili, nimetumia Kiswahili sana. Naamini alhamdulillah mtakuwa mmenielewa, na nitumie nafasi hii ya hutuba ya pili kumtakia rehma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratayn wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuha ar-rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad nur alqalbi wa qurrati al-ayn wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuha almushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala an-nabiy ar-rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn Khattab wa ala jami' al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asad Allah al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا.